Jua ndugu yangu katika iman, annaka mahma bahathta fi nisai, ya kwamba vyovyote utakavyotafuta katika hawa wanawake, mwanamke ambaye wa kumuoa, mwanamke ambaye wa kuishi naye, fa innaka lan tajida imra'atan khaliyatan min aluyubi, hakika huwezi kumpata mwanamke ambaye hana aibu hata moja. Hawa wanawake ambao leo tunaowaoa, ikawa wewe kazi yako unamtafuta mwanamke ambaye hana kasoro, hana tatizo, wallahi nenda mashariki, magharibi, kusi, kaskazini, haumpati mwanamke aliyekamilika. Walan tuhasila imra'atan tunasibaka min kulli wajhin, na wala huwezi kumpata mwanamke ambaye anaendana na wewe katika kila sehemu, ya kwamba unalolitaka ndilo analolifanya, lile ambalo hulitaki yeye halifanyi. Wallahi nenda ulimwengu mzima huwezi kumpata mwanamke wa aina hiyo. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, fakun waqiiyan, nenda na wakati ndugu yangu katika imani. Watasarraf bima yuslihu baitaka, na uyafanye yale ambayo yatakuwa yanaitengeneza familia yako. Wala tatlubil mustahila, na wala usitafute jambo ambalo haliwezekani katika dunia. Wala tunakid hayataka, na wala usipate shida na tabu katika maisha yako ya kilimwengu. Binadhari fi uyubi an zawjatik, kwa kuangalia zile aibu kutoka kwa mke wako, usipate shida. Kila siku ukiangalia aibu za mke wako, ndugu yangu katika imani, kinachotokea utaacha huyu, kesho utaoa yule, utamuacha yule, kesho kutwa utaoa yule. Kwa sababu gani? Watafuta mwanamke aliyekamilika, ambaye hana kasoro, ambaye hana dosari lolote. Ndugu yangu, itakuwa umechelewa. Fahadhihi hiya tabi'atu almar'at, hii ndiyo tabia ya mwanamke. Mwanamke hajakamilika na ndiyo tabia yake. Mwanamke ana aibu mbalimbali, hiyo ndiyo tabia yake. Wakad jaat shari'atu llahi bitawjihatin adhima fi nadhari lilmar'a, na hakika sheria imekuja kwa kutoa muongozo na njia mbalimbali ambazo ni kubwa za kumwangalia huyu ambaye ni mwanamke, ambaye ni mke wako wewe na mke wangu mimi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, istausu binnisai khaira, usianeni kwa wanawake mambo ya kheri, mambo mazuri. Yani sisi wanaume tunapokaa tunatakiwa tuhusiane, tupeane nasaha, tupeane mawaidha juu ya kuishi vyema na wale ambao ni wake zetu. Leo baadhi ya wanaume sijui ni matatizo au ni kasoro, unamkuta shida ya familia yake, unaikuta shida ya familia yake inajadiliwa maskani, yani bezi. Wallahi mimi mke wangu bwana wala haniridhishi Sheikh. Subhana al-Malik al-Quddus. Unazungumza aibu na kasoro bezi kwa wanaume wenzako. We ni mwanamke au ni mwanamume? Kwa sababu mwanamke ndio ana matatizo, ana kasoro, yeye umbea kwake ni kawaida. We mtoto wa kiume kaba, unatakiwa ukae ufikirie njia gani naitumia mimi kubadilisha matatizo ya mke wangu. Lakini leo unakuwa dayuth, jitu ambalo halina wivu, jitu ambalo halina ghera na mke wake, anakwenda anakaa na wanaume wenzake, eti mke wangu mimi ana kasoro. Wajanja watatafuta kasoro yako, kisha watamfaidisha mke wako. Baada ya siku mbili tatu, unakuta mwanamke anaomba talaka. Kwa nini? Ni kwa sababu ya aibu ya mke wako uliipeleka maskani. Wale jamaa wakaamua, kumbe aibu ni hii, wacha tuizibe. Baada ya kuzibwa aibu ile, ndugu yangu, unakosa mke, unakuwa unalia. Yule ulomshtakia aibu ile leo ndo amegeuka kuwa mume wa yule mke wako ambaye ni mtalaka wako. Istausu bin nisai khaira, usianeni kwa wanawake mambo ya kheri. Fa inna almar'ata, hakika ya mwanamke, Khuliqat min dhila'in, ameumbwa na Allah jalla fi ula kupitia ubavu. Wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu, na hakika katika mbavu ambayo iliyopinda na kujikunja zaidi ni ile mbavu ambayo ni ya juu kabisa kwa mwanadamu. Fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ukiamua kumnyoosha au kuunyoosha ule ubavu ili uwe kama mfano unavyotaka wewe, basi ule ubavu utakwenda kuuvunja. Maana yake yule mwanamke kwa kasoro na aibu alizokuwa nazo, ukitumia nguvu za ziada kuliko inavyotakiwa, mwanamke yule utampa talaka. Wa in taraktahu lam yazal a'waja, na ukisema utamuacha au utauacha ule ubavu uendelee kujikunja, basi ubavu ule hautoacha kujikunja, utakuwa vile vile umejikunja. Maana yake mwanamke akiwa na matatizo na kasoro zake, ukisema uzifuatilii, unaziacha, mwanamke yule ataendelea kuwa muovu na atakupanda kwenye kichwa chako. Na ndio yauman min al-ayyam, marafiki wanakuja wanakutembelea, wanakuta mzee umepewa beseni na sabuni, unapiga deki ndani ya nyumba. Sio mapenzi haya, ni kwa sababu mwanamke ni mkali ndani ya nyumba, unaambiwa piga deki, na sio hivyo, unaambiwa fua nguo zako na nguo za watoto wako. Watu wakiingia ndani ya nyumba wanamuona Shekhe Isa pale anapigishwa deki shekhe, lakini yeye mwenyewe atajipeleka kulia na kushoto. Wajua mke wangu kidogo hajisikii vizuri bwana. Sasa leo nimeamua kumsaidia kazi. Bwege mkubwa wewe shekhe. Wewe umetawaliwa, umemwacha mke wako mpaka amekuja amekupanda. Leo mwanamke ndani ya nyumba ndio amekuwa kama mfano baba mwenye nyumba. Wallahi hii mifano iko hai sana shekhe. Babako mzazi anatoka ushagoo kama mnavyoita huko, anakuja nyumbani pale, anagonga mlango kuja kukusalimia wewe kijana wake, akae siku mbili tatu. Baada ya kuwa amefunguliwa mlango, ukampokea baba, ukamweka ukumbini, mke wako anakuvuta chumbani. Haya, ugeni huu mbona mimi siujui? Ah, pole mke wangu, sijakwambia, lakini nilizungumza na baba akasema anataka kuja kidogo kujabadilisha baridi na upepo kidogo, ndio maana nimemruhusu. Tafadhali, ukitaka amani, ukitaka tuelewane, sasa hivi nahitaji baba yako umtoe na arudi alikotoka. Angalia mume bwege Sheikh, sam'an wa ta'an, nimesikia na nitafanya mke wangu. Baba samahani, mambo kidogo yamevurugika, hebu nifuate. Watu wanakwenda kuzungumzia nje ya nyumba kama nyumba siyo ya kwake. Na haya ndiyo maisha leo ambayo baba zetu wanapelekeshwa na watoto wao. Yote ni kwa sababu gani? Mwanamke ulimuacha na kasoro na aibu zake, haukuamua kumnyoosha, ndiyo maana amekupanda kichwani. Leo ndani ya nyumba mama ndiye anayeunguruma, baba ukifika amekaa kajikunja kama mfano wa simba ambaye aliyenyeshewa na mvua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume anamaliza, fastausu binnisai khaira, usianeni kwa wanawake mambo ya kheri na mambo mazuri. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5186, Muslim kaipokea kwa nambari 1468, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 960.